Kutokea makao makuu ya Young Africans Jangwani, wananchi ambao wakiwa wanaianza safari yao kuelekea kule mkoani Manyara kumfuata Fountain Gate. Bwana, namuona Godi Yanga unakata kiu, kula fundo moja bwana.
Baba.
Hatari, naona bendera kubwa inapepea hapa. Hii ni ishara ya nini?
Bwana, barani Afrika kuna kimbembe kinabutika kweli kweli.
Eh?
Barani Afrika kuna mechi kubwa mbili weekend hii.
Mechi kubwa mbili.
Mechi kubwa mbili, mechi dume za kiume.
Ya kwanza
Ya kwanza ni mechi ya Mamelodi Sundowns anacheza na National Ahly.
hiyo kwa azi sasa.
Hiyo kwa hadhi hiyo, kwa sababu ni Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hiyo kwa azi.
Mechi dume, wakali wa kutoka Misri na wakali kutoka South Africa. Hiyo kaka, mechi dume masandawana, hiyo ya kwanza.
Masandawana. Kaka ye.
Gemu ya pili wanacheza wananchi Yanga Afrika na Fountain Gate kutoka Manyara. Yaani hiyo ukikosa Manyara lala nyumbani.
Yaani barani Afrika mechi mbili ndo zenye azi. Ya kwanza
Kaka, weekend hii mechi ya kwanza dume National Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns.
au bora wao tunaujua.
Baba, hiyo unaangalia kaka, utamu kama huo mpira wa Mamelodi na Al Ahly unakuwa kama utamu wa Madrid na Arsenal the Gunners, yani kila mtu atakuona nini kinaendelea.
Hii ya pili inakuwaje kwa hazi?
Baada ya hapo kuna gemu ya pili ya kibabe, Yanga Afrika Fountain Gate kutoka hapo mjini Manyara.
Do.
Hapo hatari kaka, hilo mbungi linalosubiriwa kwa hamu kwa sababu kuu moja tu, wale madunduka walitukimbia. Kwa hiyo kwenye ile mechi ya dabi ya tarehe ngapi ile walitukimbia. Sasa baada ya kutukimbia kule kuna mwanachama wao anafundisha timu, anafundisha mpira kwenye timu ya Fountain.
Robert Matano.
Jamaa aitwa Robert Matano. Na tano tushai kumpigaga pigaga kolo. Sasa na yule naye yule kocha ashasemaga yeye mwanachama na mshabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo yule ndo ataiwakilisha Simba kwenye hii dabi iliyokuwa imebakia. Yule watano Robert, sio Robert watano.
Matano.
Kwa hiyo huyo ndo ataiwakilisha makolo wenzie kwenye hiyo mechi. Kwa watu wanasubiri mechi ya Al Ahly dhidi ya Mamelodi. Watu wanasubiri Yanga.
Maanake uzuri Ali na Mamelodi zitaanza kwanza.
Hiyo inaanza kwanza hapo ikimaliza na kuja mechi ya wananchi zilizobakia hizo mwanangu mazingaombwe, hamna mpira tena.
Alafu inakuja
Yalobakia huko si unasikia kuna Zanzibar si wapi? Hayo mazingaombwe.
Mazingaombwe.
Kwa washirikina hamna mechi hapo kaka.
Hamna mechi.
Hamna mechi. Wewe usiende kuangalia mechi ya washirikina.
Do. Bwana, safari kima na Manyara hiyo.
Kaka Manyara, na ukikosa jilaumu. Kaka ukikosa Manyara jilaumu.
Ukikosa
Kama mimi Yanga Afrika naondoka leo Godi Yanga. Leo juma ngapi hapa? Ijumaa. Naondoka mechi juma ngapi? Tarehe 21. Hebu jiulize mara mbili mbili. Hiyo ukikosa jutia. Manyara kuna mbuga ya wanyama afu kuna wanyama wenyewe.
Kuna mbuga ya wanyama?
Afu kuna wanyama wenyewe.
Utachagua ukae mbugani au ukae kwa wanyama?
Uchague wewe ukae mbugani au unataka wanyama?
Utasema wewe.
Oya, hiyo hatari. Manyara ndo chimbo la wanyama wanaosumbua Dar es Salaam. Chimbo. Unajua Dar es Salaam kuna wanyama wakali sana kuliko wale kwenye misitu wale ambao yaani Dar es Salaam kuna wanyama, ukienda si Masaki si Sinza si wapi, huko kuna wanyama. Sasa Manyara ndo wanakuchimbukia. Ukikosa Manyara kaka, lia.
Bwana, huyo ni Godi Yanga Kimara akiwa makao makuu ya Young Africans Jangwani kujiandaa na safari ya kuelekea kule mkoani Manyara kwa ajili ya kumfuata Fountain Gate katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe kutokea hapa Jangwani, najikunguta upupu.
Kaa mbali wewe, kaa mbali.
Aga bwana, kutokea makao makuu ya Young Africans Jangwani, wananchi ambao wakiwa wanaianza safari yao kuelekea kule mkoani Manyara kumfuata Fountain Gate. Bwana, namuona Godi Yanga unakata kiu, kula fundo moja bwana.
Baba.
Hatari, naona bendera kubwa inapepea hapa. Hii ni ishara ya nini?
Bwana, barani Afrika kuna kimbembe kinabutika kweli kweli. Barani Afrika kuna mechi kubwa mbili weekend hii.
Mechi kubwa mbili.
Mechi kubwa mbili, mechi dume za kiume.
Ya kwanza
Ya kwanza ni mechi ya Mamelodi Sundowns anacheza na National Ahly.
hiyo kwa azi sasa.
Hiyo kwa hadhi hiyo, kwa sababu ni Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hiyo kwa azi.
Mechi dume, wakali wa kutoka Misri na wakali kutoka South Africa. Hiyo kaka, mechi dume masandawana, hiyo ya kwanza.
Masandawana. Kaka ye.
Gemu ya pili wanacheza wananchi Yanga Afrika Na Fountain Gate kutoka Manyara. Yaani ukikosa Manyara lala nyumbani.
Barani Afrika mechi mbili ndo zenye hadhi.
Kaka, mechi ya kwanza dume National Ahli dhidi ya Mamelodi Sundowns.
ya kwanza Au bora wao
Ah, baba, hiyo unaangalia kaka utamu kama Huo mpira wa Mamelodi na Al Ahly unakuwa kama utamu wa Madrid na Arsenal the Gunners, yani kila mtu atakuona nini kinaendelea.
kwa hadhi.
Baada ya hapo kuna game ya pili ya kibabe. Yanga Afrika Fountain Gate kutoka hapo mjini Manyara. Hapo hatari kaka. Hilo mbungi linalosubiriwa kwa hamu kwa sababu kuu moja tu. Wale madunduka walitukimbia. Kwa hiyo kwenye ile mechi ya dabi ya tarehe ngapi ile walitukimbia. Sasa baada ya kutukimbia kule kuna mwanachama wao anafundisha timu, anafundisha mpira kwenye timu ya Jamaa aitwa Robert Matano.
Robert Matano.
Na tano tushai kumpigaga pigaga kolo. Sasa na yule naye yule kocha ashasemaga yeye mwanachama na mshabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo yule ndo ataiwakilisha Simba kwenye hii dabi iliyokuwa imebakia. Yule watano Robert, sio Robert watano. Kwa hiyo huyo ndo ataiwakilisha makolo wenzie kwenye hiyo mechi. Kwa watu wanasubiri mechi ya Al Ahly dhidi ya Mamelodi. Watu wanasubiri Yanga.
Ahly na Mamelodi zitaanza.
Hiyo inaanza kwanza Hapo ikimaliza na kuja mechi ya wananchi zilizobakia hizo mwanangu mazingaombwe, hamna mpira tena.
inakuja.
Yalobakia huko si unasikia kuna Zanzibar si wapi? Hayo mazingaombwe.
Mazingaombwe
kwa washirikina, hamna mechi hapo kaka.
Hamna mechi?
Hamna mechi. Wewe usiende kuangalia mechi ya washirikina.
Do. Bwana safari kima na Manyara hiyo.
Kaka Manyara na ukikosa jilaumu. Kaka ukikosa Manyara jilaumu. Kama mimi Yanga Afrika naondoka leo God Yanga. Leo juma ngapi hapa? Ijumaa. Naondoka mechi juma ngapi? Tarehe 21. Hebu jiulize mara mbili mbili. Hiyo ukikosa jutia. Manyara kuna mbuga ya wanyama afu kuna wanyama wenyewe.
Kuna mbuga ya wanyama?
Kuna wanyama wenyewe.
Utachagua ukae mbugani au ukae kwa wanyama?
Uchague wewe ukae mbugani au unataka wanyama?
Utasema wewe.
Oya, hiyo hatari. Manyara ndo chimbo la wanyama wanaosumbua Dar es Salaam. Chimbo. Unajua Dar es Salaam kuna wanyama wakali sana kuliko wale kwenye misitu wale ambao yaani Dar es Salaam kuna wanyama ukienda si Masaki si Sinza si wapi huko kuna wanyama. Sasa Manyara ndo wanakuchimbukia. Ukikosa Manyara kaka lia.
Na huyo ni God Yanga Kimara akiwa makao makuu ya Young Africans Jangwani kujiandaa na safari ya kuelekea kule mkoani Manyara kwa ajili ya kumfuata Fountain Gate katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa. Chumvi ya mawe kutokea hapa Jangwani. Najikunguta upupu. Aga.